Tunakutandikia jamvi, uketi pamoja nasi na kusikiliza simulizi tamu za kusisimua. Burudika na riwaya ya MPIGAMBIO iliyotungwa na Richard Mwambe, anayepatikana kwa 0766974865. Jamvi la Simulizi tunapatikana katika Facebook, Instagram na Thread kwa jina hili hili, yani Jamvi la Simulizi. Lakini katika YouTube tunapatikana kwa jina Jamvi Simulizi e Vitabu. Subscribe sasa kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia. Karibu, keti nasi. MPIGAMBIO sehemu ya kwanza. Siku hizi za karibuni limeibuka kundi la watu wengi ambao hufanya mazoezi ya viungo kila asubuhi na jioni. Hii imetokana na mwamko wa watu kujali afya zao, ukizingatia magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu na mengine mengi hutokana na watu kutokufanya mazoezi. Maisha ya kisasa. Mtu anatoka nyumbani kwake asubuhi, anapanda gari mpaka kazini. Kule ofisini anaketi kwenye kiyoyozi na kiti chenye magurudumu cha kuzunguka zunguka. Akimaliza kazi anaingia garini na kurudi mpaka nyumbani. Akifika nyumbani anaketi na kuangalia runinga huku akipata chakula na mapochopocho mengine. Hakuna muda wa kufanya mazoezi. Hakuna muda wa kuushughulisha mwili. Hata kutembea tu umbali wa kilomita kadhaa hawezi. Hii imeathiri watu wengi sana, janga la taifa. Kenneth Mapalala, mwanaume wa makamo kadiri ya miaka 45 hivi au zaidi, alikuwa na tabia ya kufanya mazoezi kila asubuhi na jioni kando kando ya barabara ya Old Bagamoyo jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni kawaida kwake kufanya hivi. Katika mazoezi yake hayo ya kukimbia mbio za taratibu au tuziite jogging, ilimpasa kupita barabara hiyo ili kukamilisha zile kilomita 20 alizokuwa anakimbia kila asubuhi. Akimaliza mbio zake hizo ndipo huenda kijiweni kwake kujitafutia riziki. Hakuwa mwajiliwa, bali alijiajiri kwa shughuli mbalimbali. Cha muhimu kwake ilikuwa mkono uende kinywani. Hivyo ndivyo alivyoonekana. Laiti kama ungemuona, alikuwa jamali kweli kweli. Macho yako yangemfasiri kuwa ni afisa mmoja hivi wa kampuni fulani mwenye ukwasi wa fedha. Lakini alikuwa mtu wa kawaida sana, anayetumia vizuri msemo wa umaridadi huficha umasikini. Si kwamba alikuwa masikini, bali alipenda kuonekana kuwa ni mtu wa kawaida, mcheshi, aliyezoeleka na wengi. Bado alikuwa kapela, yani hajaoa. Maisha yake ya kimahusiano yalikuwa ni bandika bandua. Hasingeweza kukupita bila kukusalimia. Akiwa kwenye matembezi yake ya kawaida, lazima atumie walau dakika moja au mbili kukujulia hali. Haijalishi anakufahamu kiasi gani. Kenneth Mapalala alikuwa kijana mkakamavu na shupavu, aliyejaliwa siha iliyowafanya warembo wengi kumtazama na kuvutiwa naye pindi tu wakutanapo. Pamoja na muonekano wake wa kawaida kimaisha, Kenneth alikuwa na akaunti iliyonona katika Benki ya Maendeleo ya Wazaramo. Katika tawi mojawapo la Benki ya Maendeleo ya Wazaramo, pembezoni mwa barabara hiyo ya Old Bagamoyo, karibu kabisa na eneo la Bamaga, alikuwepo msichana aliyejulikana kwa jina la Ikunda. Ikunda alikuwa akiingia kazini mapema sana, walau saa 12:30 hivi za asubuhi. Ikunda, mwanamke mwenye umbo namba 8 lililogawanyika sawasawa kiunoni, alikuwa kivutio cha wanaume wengi waliokuwa wakimuona. Macho hayana pazia. Binti huyo alikuwa mbeja kweli kweli, banati kwa sifa yake. Kila mwanaume aliyepishana naye ilimpasa kugeuka kuyaridhisha macho yake japo kwa kutazama mgongo tu wa mwanamke huyo. Alikuwa mfupi, mwenye mwili wa uzani wa kati, yani kama kilo 60 au 70 hivyo. Kimaisha alikuwa mwanamke wa kawaida sana, si mwenye kipato kikubwa wala cha kati. Alikuwa kwenye kundi la wananchi wa kipato cha chini. Ujira wake kwa mwezi haukuwa wa kukidhi mahitaji yake yote. Yeye kama mzaliwa wa mwisho, yani kitinda mimba, ilimpasa kutoa msaada kwa mama yake ambaye alikuwa mjane na ndugu zake wachache waliohitaji msaada wake. Hivyo Kipato hicho hicho alichokuwa akipata aliweza kuyamudu yote yanayomzunguka kwa kiasi chake. Bado alikuwa banati, yani hajaolewa. Ikunda hakupata bahati hiyo, ijapokuwa alikuwa mwanamke haswa wa kuwekwa ndani. Aliililia sana nafasi hiyo, lakini haikuwa hivyo. Mwisho aliamini kuwa ya Mola hupangwa na Mola. Mwanamke huyu ilimpasa kuingia kazini saa hizo kwa kuwa aliajiriwa kama mfanya usafi katika ofisi hiyo. Hii ilitokana na kiwango chake cha elimu kuwa cha kawaida sana. Ikunda aliishia kidato cha 4 na kupata daraja la mwisho katika matokeo yake. Kila awapo njiani kwenda kazini hakupenda lifti wala kupenda kusindikizwa, ijapokuwa wengi wenye magari walipenda wamsaidie kwa hilo, lakini yeye hakutaka. Alitembea umbali wa kilomita 1.5 hivi kutoka pale makumbusho mpaka kazini kwake. Hakujali, kwani huko kwao kijijini alikuwa akitembea umbali mrefu zaidi, tena wenye milima na mabonde, mawe na mchanga. Usafi ulikuwa kipaji chake. Kila alipofika kazini, jambo la kwanza lilikuwa ni kuoga ili kuondoa jasho na kubadili nguo, kuvaa za kazi. Hata nguo zake za kazi ungeziona zilikuwa safi muda wote. Kama ungemuona akiingia au akitoka ofisini hapo, ungesema ama ni meneja wa tawi hilo au ni mteja mwenye pesa zake. Kutokana na muda aliyokuwa akiingia ofisini hapo, Ikunda alimwona Kenneth kila mara alipokuwa akipita mbele ya ofisi hiyo. Alimhusudu kwa bidii yake ya mazoezi, akampenda kwa vile alivyo, kwani hao ni aina ya kizazi alichokuwa akipenda kumilikiwa nacho. Jambo ambalo hakulitilia maanani ni kuwa kila kijana huyu alipopita, yeye alikuwa akisafisha kioo cha mbele ya jengo hilo kila siku. Alipomwona angesitisha zoezi na kumwangalia tangu anapokuja mpaka anapopita pale mbele na kuishia upande wa pili. Hapo Ikunda angetikisa kichwa tu, huku moyoni sijui angekuwa anasema nini. Ningekuwa na mwanaume kama yule. Daima ndivyo alivyowaza. Jambo jingine lililojificha ndani ya mwanamke huyo ni aibu. Ikunda alikuwa mwenye aibu na hakuwa na mazoea kabisa na wanaume. Siku, juma, mwezi na miezi aliendelea kumuona kijana huyo katika zoezi lile lile, mahali hapo hapo. Jamani, kwa nini ageuki kunitazama? Alijiuliza. Ilifika wakati kama Kenneth hajapita eneo hilo, Ikunda alikosa raha siku nzima. Hamu ya kazi hutoweka, ugonjwa wa ajabu hujitokeza. Moyoni mwa mwanamke huyu ua zuri la upendo lilianza kuchanua. Mungu si Asumani. Ilikuwa Jumatatu fulani mapema sana, Ikunda aliwasili hapo tawini kazini kwake. Leo aliwahi nusu saa kabla na alipanga kuanza kufanya usafi mapema zaidi ili muda ule anaopita Kenneth awe nje kabisa ya jengo lile. Alidhamiria na dhamira yake ilimtuma pasi na kuogopa. Askari walinzi kutoka jeshi la polisi walishtuka kwa ujio wa mwanadada huyo mapema namna hiyo. Vipi Ikunda, kwema utokako? Askari mmoja akamuuliza wakati akiiweka vyema silaha yake. Ikunda hakujibu haraka. Ilimchukua jozi la sekunde kufungua kinywa na kutamka, kwema kabisa. Vipi kwani? Ah, naona umewahi kabla ya muda wako. Kuna tatizo? Ah, hapana. Ila leo saa yangu imenidanganya leo, akajibu huku akiketi kwenye benchi dogo lililo nje tu ya kibanda cha askari. Hasingeweza kuingia ndani kwani mtu anayetunza funguo bado alikuwa hajafika. Sijui alilisahau hilo au vipi. Na kawaida hufika sambamba na meneja wa tawi hilo. Ndugu yangu, moyo kichaka, walisema Waswahili. Ikunda alikuwa na lake moyoni. Muda ulipofika na wahusika kuwasili, akaruhusiwa kuingia ndani, huku yule askari akimsindikiza kwa macho yenye uchu, akiitathmini mirindimo ya pwani nyuma ya mwili wa mwanamke huyo. Huyo askari aliitwa Habibu. Habibu ni mmoja wa vijana aliyemtamani sana Ikunda, lakini kila alipotupa ndoano yake majini Kutoka na uvuo. Ikunda alifanya kazi haraka haraka kama alivyopanga, na muda ule ulipokaribia akatoka nje ili amuone yule aliyemtarajia. Lakini haikuwa hivyo. Sekunde, dakika zikapita. Kenneth hakuonekana kupita eneo lile. Jamani, kwani amejua kama namsubiri? Ikunda akajiuliza, lakini hapakuwa na jibu. Akavuta subira huku akijishughulisha na hiki na kile, lakini hakumwona kijana yule. Mtima wake ukaingia kutu, mwili ukanyong'onyea, sukari damuni ikashuka. Ugonjwa, ugonjwa wa kupenda. Hakuna ugonjwa mbaya kama wa kupenda mtu ambaye hana hata habari na wewe. Alitamani kama angekuwa na namba ya simu angempigia. Halafu kama angempigia angemwambia nini? Au amuulize askari kama ujamaa akapita, halafu iweje? Kama kuna kitu Ikunda hakukipenda maishani mwake ni kuwa na mahusiano ya aina yoyote ile na askari, hasa polisi, maana aliona kwa wengine wanavyogeukwa pindi wapo mikononi mwa sheria. Ndani ya nyumba moja kuukuu, maeneo ya Ununio, Kenneth alitulia kimya huku akitweta kama mbwa aliyekuwa akikimbizwa. Alijibwaga kwenye stuli ndogo huku akivua viatu vyake na kuvitupa kando vikiwa vimejaa mchanga wa ufukweni. Wapumbavu sana, akang'aka kwa sauti ambayo haikwenda mbali sana. Wamefeli wapi? Akaendelea kana kwamba alikuwa anamwambia mtu wa pili, kumbe alikuwa peke yake mle ndani. Alipohakikisha kuwa amebaki na nguo moja pekee mwilini mwake, alijiegemeza ukutani akitafakari jambo. Nyumba hii iliyojengwa kwa matofali iliezekwa kwa mabati chakavu ambayo yaling'olewa sehemu nyingine. Ilikuwa imejitenga kando kabisa na makazi ya watu. Ilizungukwa na miti mingi na vichaka vya hapa na pale, lakini ilipendezeshwa kwa maua aina aina ambayo kijana huyo aliyapanda kwenye makopo na vitunga vya aina yake. Nyumba hii ilikuwa na chumba kimoja tu cha kulala kilichohifadhi kitanda kimoja cha mbao ya mninga na godoro lenye shuka kadhaa na sebule ndogo iliyokuwa na vitu vichache. Chini kilisakafiwa vyema na kutandikwa zulia jekundu na kile kitanda kuwekwa juu yake. Zaidi ya hayo, kulikuwa na kochi moja la mtu mmoja na meza ndogo iliyobeba redio cassette aina ya Philips. Sanduku moja lilikuwa juu ya meza nyingine ndogo na ukutani kulipambwa na picha kubwa ya Bob Marley. Endapo ungejaliwa kuingia ndani ya chumba hiki, basi ungekaribishwa na harufu ya bangi. Kenneth alikuwa mvuta bangi mstaarabu. Bado alikuwa pale sebuleni juu ya stuli ile huku akijiegemeza ukutani. Kichwa chake kilisawajika kwa mawazo. Hakujua kipi ni kipi asubuhi hiyo. Fikra sisisi zilikuwa zikimzonga. Mlio wa gari analolijua ukasikika kwa mbali. Kwa hesabu zake ilikuwa kama mita 200 hivi. Akatega masikio yake kama mbwa aliyeona mhalifu. Akasimama taratibu na kulifuata dirisha dogo lililo upande wa baharini. Akasogeza pazia kwa chati na kuangalia uelekeo wa baharini. Naam, alichofikiri ndicho. Upande wa barabarani, Subaru Forester jeusi lilipita ile nyumba huku likipiga honi na kuelekea upande wa pili wa msitu ule. Kenneth akasonya na kutoa tusi la moyoni kwa hao waliopita na gari hilo. Hakuna tusi baya kama la moyoni, maana mtukanaji hakuchagulii lipi linakufaa na lipi halikufai. Mara baada ya kurudisha lile pazia mahali pake, Kenneth alijiandaa kwa kuvaa nguo nyingine. Alivaa koti lake na kujifunika lile kapuchi kichwani ili kujikinga dhidi ya manyunyu ya mvua. Akatoka nje na kuzunguka nyuma. Hatua baada ya hatua alichapulisha miguu kuelekea mwisho wa ule msitu wa maua. Mwendo wa dakika moja hivi akatokea upande wa pili wa msitu ule. Upande ule kulikuwa na fukwe nzuri na ya kupendeza. Watu wachache waliokuwa wakiogelea waliendelea na shughuli yao. Kenneth aliliona lile Subaru limeegeshwa mbali kidogo na eneo hilo. Upande wa kushoto kwake kulikuwa na kijiwe ambacho vijana walipenda kuketi kupunga kile walichokiita sea breeze. Nyuma yao kulikuwa na kibanda kilichojengwa kwa makuti ya mnazi na kuezekwa kwa hayo hayo.
Mapambo ya asili na chupa zilizoning'inizwa zilipendezesha eneo hilo. Muziki wa Lucky Dube, Remember Me, ulisikika. Kenneth akakunja kona na kuelekea mahali pale. Akajichagulia kigogo cha kuketi, akafanya hivyo. Peace and love bro, kijana mmoja akamsalimu kutoka upande wa nyuma yake. Na kwako pia man, Kenneth akajibu na kunyoosha mkono kwa nyuma kama anataka kupokea kitu. Naam. Sekunde chache tu chupa ndogo ya pombe kali ikatua kiganjani mwake. Enjoy your day brother, kijana mwingine akamwambia huku akiketi katika kigogo kile kile. Mnaniangusha, Kenneth akamwambia yule kijana aliyeketi naye mara baada ya kupiga funda moja ya kinywaji kile, Spirit of the Nation. Mazingira yalibana kaka. Mandula walikuwa makini kinyama, sura za mbwa. Kabla hajamaliza kusema, Kenny akamnyoshea mkono kuwa anyamaze. Mnaupoteza muda. Hii ni kazi. Kazi haitaki shobo. Kazi haitaki maneno. Kama unataka na unahitaji pesa, piga kazi. Mwanaume lazima upigike. Ujitoe mhanga kwa ajili yako na familia yako. Akapiga funda jingine. Na demu wako pia. Najua, najua brother. Lakini mazingira hayakuruhusu. Wewe mwenyewe unatuambia kuwa shujaa akiona shimo hurudi nyuma kabla ya kuruka. Sawa, Kenneth akajibu. Ukimya wa dakika 2 ukampa nafasi ya kumalizia kinywaji chake. Akaunguruma kuusindikiza ukali moto wa kile kinywaji. Sikiliza. Lile tulilopanga miezi 3 iliyopita tutalifanya mwezi ujao. Sasa kila mmoja achukue chimbo lake. Tutawasiliana kwa njia hii hii hapa hapa. Kenneth akainuka na kujipukuta mchanga kidogo. Akavuta hatua kuelekea kwenye nyumba yake, huku mkononi akiwa na mfuko wa plastiki aliyokabidhiwa na yule mtu aliyekuwa akiongea naye. Siku hii ilikuwa mbaya sana kwa Ikunda. Alikosa hata hamu ya kufanya kazi kwa kutomuona yule mpiga mbio anayeukuna mtima wake. Kapatwa na nini leo? Akajiuliza. Pamoja na hali hiyo aliyokuwa nayo, Ikunda aliendelea na kazi. Majira ya saa 8 alasiri alikutana na kitu asichokitarajia. Kenneth alikuwa ndani ya benki. Tena benki ile ile ya maendeleo ya Wazaramo. Mkononi mwake akiwa na bahasha ya kaki. Kwa haraka Ikunda alijua kuwa mwanaume huyo kaja kuweka akiba ya pesa zake. Hakuwahi kufikiri kama kijana huyo anamiliki akaunti katika benki hiyo. Bado ndani kulikuwa na misululu mirefu. Tamrini ndani ya benki hiyo ilifanya hili litokee. Ikunda alijibanza sehemu akimwangalia kijana yule kwa chati, huku moyo wake ukipoteza mwelekeo. Hakuamini, alitamani kumsogelea, lakini alijihisi soni. Siku hiyo alikuwa kavalia tofauti, alionekana mtanashati kweli kweli. Hakuwa katika mavazi yake ya kimazoezi. Kijana huyo hakuwa na utulivu ndani ya ile benki. Alionekana kama mtu anayehitaji huduma ya haraka ili awahi mahala fulani. Hii kwa Ikunda ilikuwa nafasi. Akajaribu kuzichanga karata zake vyema. Lazima nimtie mkononi, alijihakikishia moyoni. Makusudi akajipitisha na vifaa vyake vya usafi, huku miguu yake akihisi ikigongana. Vazi alilovaa liliuelezea vema mwili wake. Kenneth alimtazama binti huyo wakati akielekea upande wake, macho yao yakagongana. Ikunda alijikuta anaingiwa ganzi mwilini, moyo wake ukadunda kwa kishindo, miguu ikasita kutembea. Akasimama kwa sekunde kadhaa akijifanya kama anafikiri jambo, kisha akaendelea na safari yake. Samahani dada, akasikia sauti kutoka nyuma yake ikiita kwa utulivu. Akasimama na kumtazama huyo amwitaye. Bila samahani, Ikunda akajibu. Nahitaji msaada, japokuwa nitakuwa navunja utaratibu. Sema na kusikiliza, Ikunda akamwambia, huku akiwa haamini kama imewezekana japo kusikia sauti yake seuze kuombwa msaada. Ninahitaji kudeposit pesa kwa njia ya hundi, lakini kwa foleni hii nahisi kushindwa. Unaweza kunisaidia?
Kenneth akamuuliza Ikunda kwa toni ya sauti ambayo huwezi kukataa ombi. Kenneth alijua kuomba. Ikunda akaguna huku akiangalia saa yake ndogo ya mkononi. Nitajaribu. Usijaribu, fanya kabisa, Kenneth akambembeleza. Sawa, andika na namba yako ili nikikamilisha nikutafute, Ikunda akamwambia Kenneth, naye akafanya hivyo. Asilimia kubwa ya watu waliokuwa eneo hilo waliwatazama. Sijui waliwatazama kwa lipi. Baada ya zoezi hilo, Kenneth akaondoka na Ikunda akaendelea na kazi huku akitabasamu usoni. Siku hii ilikuwa kama ndio kazaliwa vile. Ikunda akatoka nje ya ule mlango mkubwa japo tu amsindikize kwa macho. Alipofika nje hakumuona Kenneth. Akaangaza macho huku na kule, hayupo. Mtu au mzuka? Akajiuliza. Alipogeuka kurudi, akatazama chini japo aone wayo wa mguu wake, lakini sakafu ya eneo hilo ikamkosesha atakalo. Ikunda alianguka penzini, penzi lisilokuwepo. Kwa kupokea kazi ile, alijua tu atamnasa kijana huyo, kijana jamali wa umbo, mtanashati wa sura na kadhalika. Mara aliporudi ndani, jambo la kwanza lilikuwa ni kuifungua ile bahasha ili kujua mwanaume huyo anaweka kiasi gani cha fedha. Maana bahasha ile ilikuwa nyepesi tu kama imewekwa jani la kisamvu. Alipoifungua, macho yalimtoka pima, akajilaumu kwa nini alikubali bila kujua kilichomo ndani. Hundi ya shilingi za Kitanzania milioni 13.6 ililala kiganjani mwake. Angedeposit mwenyewe, akawaza. Lakini akapiga moyo konde na kuzunguka upande wa pili mpaka kwa shoga yake Aisha. Aisha hakuwa na watu muda huo, alikwisha weka temporary closed kwenye kidirisha chake. Shoga, msaada, akamwambia huku akimpatia ile hundi. Aisha akaipokea na kuisoma. Huyu jamaa sijui pesa anatoaga wapi. Kwa nini? Ikunda akadakiza swali. Yaani kila akija hapa ni hundi au keshi ya mamilioni. Mi ningempata mwanaume kama huyu ningemfaidi kwa jinsi zote. Aisha akaongea kwa bashasha. Ikunda akabaki kimya akijaribu kuyamumunya maneno ya shogaye. Shoga, we hii hundi kakukabidhi wapi? Akamuuliza Ikunda. Ah, alikuwa mtu wa mwisho kwenye foleni, lakini alionekana mwenye haraka, Ikunda akajibu. Haya we. Aisha akamaliza na kuifanya kazi hundi ile. Nini shoga? Ikunda naye akauliza. Shoga, ushamnasa nini? Hebu nijuze mwanamke mwenzangu. Aisha akaongea kwa ubembe huku akichakata baobonye la kompyuta yake. Ikunda akamkazia jicho shogaye. Mi sio wa hivyo, nimemsaidia tu. Ni kweli, Ikunda katika makuzi yake hakuwa na tabia ya kurukaruka na wavulana. Mpaka umri huo alionao wa miaka 28 alikuwa bikra kigoli. Ijapokuwa umri ulizidi kwenda, hata yeye alitamani mume, alitamani mtoto, lakini bado alikuwa na uoga kidogo katika swala zima la ndoa na tendo lake. Aliona ndoa nyingi zikivunjika, wanawake wengi wakipata ulemavu na hata majeraha ya kihisia, kisa ndoa. Zaidi ya hapo, tangu akiwa anakuwa alisikia rafiki zake, alisoma kwenye riwaya za mapenzi kuwa kwenye tendo hilo mwanamke hulia sana. Aliogopa. Lakini sasa alijikuta hoi. Alimpenda mwanaume, macho alimwona huyo kijana, moyo ukamchagua, lakini bado kinywa kilikuwa kizito kusema nakupenda. Alikumbuka siku moja akiwa kwao na ukubwa huo huo, alienda kumtembelea rafiki yake Siawezi. Siawezi mara baada ya kuhitimu kidato cha 4 alijiunga na jeshi, kazi ambayo aliipenda sana. Ikunda akiwa anapokelewa getini na rafiki yake huyo, kikosi cha wanajeshi waliokuwa mazoezini jioni hiyo walipita mchaka mchaka wakiimba zile nyimbo zao wenyewe wakiita chenja. Wimbo ule ulikuwa unasema hivi: siku ya kwanza alisemaje, mama naumia. Siku ya pili akasemaje, kidogo kidogo inaingia. Siku ya tatu akasemaje, leo tamu nausikia. Siku ya nne akasemaje, lini tena tutarudia.
Wanajeshi wale waliimba wimbo huo kwa bashasha, huku wakipiga mbinja kali za furaha, wakiwa wamevaa nguo zao za kivita, zile zenye mabaka mabaka ya kutisha, au tuite nguo za medani, na bunduki kubwa kubwa mikononi, huku kichwani juu ya zile kofia za chuma wamefuka majani. Mmoja wao wakati wakipita hapo jirani akambania jicho Ikunda, huku akiendelea kuimba. Ikunda akasonya. Sonyo lile likamfanya Siawezi ageuke. Vipi? Mbona kusonya shoga? Si lile pale janibania mie jicho. Hivi Ikunda, bado tu tabia zako za shule hujaacha? Siawezi akamtania. Ikunda hakujibu kitu zaidi ya kumtazama tu. Ikunda na Siawezi walisoma shule moja katika elimu ya upili kule Moshi kabla ya kuachana na kila mmoja kuchukua njia yake. Katika maisha yao yote ya shuleni hapo, Ikunda hakuwahi hata kujenga mahusiano ya kimapenzi na mvulana yoyote mpaka ikafika wakati wakampachika jina Mtakatifu Ikunda. Ubadilike sasa Ikunda, umekuwa ujue, utaogopa wanaume mpaka lini? Siawezi akamuuliza. Haka! Akajibu na kubinua mabega yake kuonesha msisitizo wa kupingana na hilo. Huyo ndiye Ikunda. Sijui tuseme mafundisho ya komunio ya kwanza au kipaimara ndio alimfanya awe hivyo, au sijui tusemeje. Hakukubali kabisa mwili wake ushikwe na mwanaume awaye yote. Alikuwa mkali kweli kweli, Mtakatifu Ikunda. Ndugu mpenzi wa Jamvi la Simulizi, je, ni nini unafikiri kitatokea kati ya Ikunda na Kenneth? Kenneth ni nani haswa? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii, Mpiga Mbio, hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Jamvi Simulizi e Vitabu. Hakikisha una subscribe channel kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata burudani zaidi. Ni mimi msimulizi wako Richard Mwambe. Asante.